Kwa hiyo ni jambo jema, ameleta maendeleo kwenye mpira. Sasa hayo mambo makubwa na mengine mengi huko ni Kigamboni. Kwa hiyo Kigamboni hatutafanya haraka, tutahakikisha kwamba tumeweka kitu ambacho kinakuwa kwa maslahi ya klabu kwa miaka mingi ijayo. Yeah. Lakini ile ya Misungwi definitely anastahili pongezi. Wameonyesha kwamba inawezekana watu wakiamua. Yeah. Niliahidi siku ile kwenye kampeni na nilifurahi kukwambia kwamba Yanga Princess ya mwaka huu haitakuwa ile mwaka jana. Tumebadilisha uongozi wote, Yanga Princess uko kwenye mikono salama sasa hivi, na hela waliotaka ya usajili hata leo hii muda wakati mko hapa nilikuwa huko accounts kuhakikisha kwamba ile Yanga Princess hela waliotaka usajili wanapewa, walipewa loti ya kwanza na wamepewa loti ya pili. Kwa hiyo watajitahidi sana iwezekanavyo, na siku na tulikuwa na brainstorm na wao ile siku ya Yanga Day, labda naanza kwanza wao saa 9, baada ya ile mechi ndio wakaja timu nyingine. Kwa hiyo na wenyewe wamebadilisha sana wachezaji, yaani kuna sura nyingi mpya nzuri. Kwa hiyo we are making all the efforts na wao hatujawaacha. Kuhusiana na timu ya under 20, wachezaji karibu asilimia labda 60 wameshapita umri, hawataruhusiwa tena kwenda kwenye under 20. Na mipango yetu ni nini? Tumepeleka Mtwara, kule Mtwara wanataka timu ikae kama wiki mbili. Tukasema hapana, watoto lazima warudi, watakawa wananyewe wanatafuta maisha kwenye kusajiliwa. Kwa watarudi Jumatatu kwa lengo la kutafutia timu. Lakini kama hiyo haitoshi, klabu ya Yanga inafanya mazungumzo na timu moja ya Kisumu daraja la pili. Na tumewaahidi kwamba waliona timu ya under 20 wakiwa hapa. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba watuambie ni wachezaji wa namna gani wanaowahitaji, alafu sisi tuwapeleke. Kwa hiyo mipango ipo ya kuhakikisha kwamba wamepata timu nyingine, lakini wakati huo na sisi tunajaribu kuleta ingizo jipya. Kwa hiyo mipango yetu ambayo ipo ni kwamba siku ile kutakuwa na ile Yanga Princess na timu nyingine, alafu timu ya wanaume na timu nyingine, ili hata wadau wengine pia waone Yanga Princess mpya na sura. Tunaowacha wote wameshaandikiwa barua toka hivi nasikia kama siku tatu juzi, wameandikiwa barua wote ambao tunawaacha.
Juzi.
Tunakwenda inavyotakiwa. Sawa jamani? Haiwezekani mtu asome gazeti kwamba kaachwa, hapana. Wote wameandikiwa barua na katibu mkuu. Wanajijua. Kwa hiyo wana taarifa, kwa sababu inakuwa sio binadamu mtu unamwacha afu umwambie mapema, anasoma tu kwenye chombo cha habari, sio sahihi, ametumikia klabu.
Labda hajashiba sawa sawa kwamba taarifa yao sasa ni nani na nani itatolewa,
Itatolewa na vitengo na vya husika. Hii tayari
taratibu zingine zimekwisha fanyika.
imeshafanyika.
Hope umeelewa brother.
Asante.
Umeuliza kabla sijakuruhusu bwana. Mwenyekiti mjibu.
Alafu sasa ngoja kwanza au ile ya sheria hata mimi nilisoma kwenye mtandao. Nikabaki nashangaa.
Sio rasmi. Sasa mimi
Sio rasmi.
Sio rasmi.
kwenye siku wiki ile nataka kuangalia mmejipangaje, kwa sababu kama tarehe 27 obvious wachezaji wanatakiwa sawa, nishasikia kwamba wanatakiwa kuanzia tarehe 7 wameingia kwa ajili ya kambi. Sasa na wasiwasi wangu ni kwamba hizo wiki 2 kwenda pale kwenye tamasha, ina maana kama mna mipango ya kwenda nje ya nchi kufanya kambi, naona kama ni chache sana.
Mbili.
Je, ligi kama itaanza mwezi wa 8, si ndio? Let's say labda kwenye tarehe za mwanzoni, hamuoni?
Sisi hatujasema kama tunakwenda nje. Na sisi tunasema hatuendi.
Nimesema kama.
Na uwezekano mkubwa ligi itaanza kwenye tarehe 20.
Hatuendi. Yeah. Yeah. Muda hakuna, yani alitaka mwalimu hizo wiki mbili kabla ya mechi ile ya wananchi, afa anaendelea program nyingine. Yeah.
Jamani, mwenyekiti, una muda wako nadhani umeisha.
Tumalize. Maswali mawili ya mwisho basi.
Haya.
Tumesema tayari katibu mkuu ameshaandikia barua na klabu itatoa press, itaeleza. Yeah.
Ndio, wewe sasa.
Usajili kama nilivyoahidi wakati wa kampeni. Mimi pamoja na kocha wangu wa miaka 40, lakini tumesajili kulingana na matakwa ya nani? Ya mwalimu. Na nadhani he is extremely happy. Nadhani yuko ana raha saa hizi kwa sababu wale wote aliowataka, wale wa nje aliowataka wote kwa matakwa yake mwenyewe amewapata. Wale wote wa ndani aliowataka kwa matakwa yake mwenyewe wapya amewapata. Kwa hiyo na ameshatumia tayari program ya mazoezi alituma kama siku 3 zilizopita, na nataka ianze lini, yaanzeje na yawe wapi.
Kwa hiyo sisi kama management sasa hivi ndio tunahangaika kutekeleza hayo mahitaji yake,
Nyinyi mmezungumza sana. Ndio. Mechi ya kirafiki imezungumzwa tarehe 27. Mbona mjauliza ni Dortmund? Ngoja basi. Ni Dortmund, Bayern au Real Madrid? Mbona muulizi mambo ya msingi?
kwa sababu na wenzetu kwa nao wamepoteza mechi mbili kama sisi. Nadhani tuishie hapo.
Ngoja basi, ngojeni taratibu.
Usajili hapa nilipozungumzia panatosha hapo.
Wiki ya mwananchi. Umemwelewa vizuri?
Nimemuelewa. Yaani usajili kulingana na mahitaji ya mwalimu aliyotaka waje wapya.
Na wale ambao tumeonaona wale
Umeona namna gani, si ndio?
kwenye kurasa zenu, kwa mfano kama Instagram na kuna
Sasa umeona watu watatu.
Sasa si ndio hizo ambazo watu wanaandika tu wenyewe. Wanaandika tu. Lakini kikubwa ni kwamba wale aliowahitaji tumejitahidi tulivyoweza kumpatia kama alivyowahitaji wale wa nje na wale wa ndani. Na yeye mwenyewe anashiriki. Yeye mwenyewe anashiriki. Sasa nyingine tutamtuma yeye mwenyewe, hebu malizia mazungumzo hayo. Kwa hiyo na kiongozi wetu mmoja amekwenda Cairo, wako na mwalimu. Kwa hiyo kila kitu nadhani kinaenda tulivyokusudia.
Wengine umewaona. Mimi si nimekuambia Dortmund au? Ngoja mwenyekiti ajibu.
Tuna
Ndio.
Mwenyekiti, kwema.
ndio salama tu.
Kwanza mimi nawapongeza kwa kutimiza kila hitaji la mwalimu kwa kusajili wachezaji wake ambao wamewahitaji.
Yeah.
Tunaelekea katika msimu mpya wa ligi kuu. Mwalimu kapata kile ambacho anastahili. Je,
Mimi ni mwalimu kwa miaka 40 kwenye football hii. Unajua mwalimu kumpa wachezaji ni moja, kumpa mazingira ni kitu kingine cha pili. Kwa hiyo lazima uweze kumhukumu mwalimu kwa sababu tumesajili wachezaji wote waliotaka hao. Je, mazingira ya kuandaa na kucheza umempa? Kwa hiyo na sisi tunasema la kwetu la kwanza la haraka, moja ni kutoka Morocco, mbili ni kutoka Egypt, tatu kutoka Misri na nne ni Guinea.
hapo alisema kwamba majina ambayo walikuwa wameorodheshwa na kocha.
Yaani timu zitatoka maeneo hayo. Aidha ni Morocco au ni Egypt au Afrika Kusini au Guinea.
Ni sawa. Matamshi tu lakini imeeleweka. Ona kwenye mitandao, kwenye social media.
Hapo hapo wapi?
Kwenye usajili, kwenye ligi, kwenye wiki ya mwananchi.
Ngoja. Ngoja taratibu jamani, ngojeni basi. Mmewaona kwenye social media ndio. Wengine tarehe 27. Sasa tumalize wote hapa. Alafu sasa tambulisha wengine kule.